Byiringiro ameipiga pasi moja ndefu hivi, lakini wanakaa imara APR. Oho!
Goli hiyo.
Goli la kwanza wanaandika Polisi FC. Makosa ya mlinda mlango Ishimwe Pierre.
Heshima huyo.
Makosa ya mlinda mlango Ishimwe Pierre yanayogharimu APR na kuwapa faida Polisi FC.
Like
Anaiandikia goli la kwanza Polisi FC
anapanda mpaka jukwani.
na anakwenda mpaka juu ya jukwaa baada ya kufanya kazi nzuri na kumpa kizunguzungu mlinzi Nshimiyimana Yunus. Ananufaika na makosa ya Ishimwe Pierre kwenda kuwashukuru viongozi wa Polisi FC. Dakika ya 38 ndiyo dakika ambayo Polisi FC wanafurahi na APR wanaonja maumivu. Anaonyeshwa kadi ya njano kwa kutoka na kwenda jukwaani. Wow, just wow. Mpira ni mchezo wa kila mtu na kila mtu ana nafasi ya kufurahia. Angalia mpira mrefu ambao ulipigwa ukarudishwa na Omborenga Fitina. Mlinda mlango akaukuta, lakini akataka kupiga pasi tena kwa Fitina ikashindikana. Byiringiro akaukuta mpira katika eneo zuri na akaupachika nyavuni. Angalia pressing ambayo alikuwa anaifanya, alifanikiwa. Mguu wake kushoto ukadhibiti mpira na mguu wake wa kulia ukakwamisha mpira nyavuni. Polisi FC wakaandika goli la kuongoza.
Kosa kubwa ile.
Anaachiwa nahodha Niyomugabo Claude. Pigwa pasi ndani kwa Ruboneka, haijamkuta. Rukundo umenaswa mpira katika nafasi nzuri sasa. William wanasawazisha APR kabla ya kipindi cha kwanza kumalizika. Tagui William ni ananyanyua mashabiki wa APR katika uwanja wa Kigali Pele. Angalia jinsi ambavyo walivyofanya makosa walinzi. Mlinda mlango Rukundo Onesim aliuanza mpira kwa mlinzi wake, pasi ikakosewa, haikufika kwa Nshimiyimana Eric, na Tagui William alikuwa pale tayari kabisa kuadhibu Polisi FC na safu yao ya ulinzi. APR 1 Polisi FC 1.
Rama, magoli yanafanana.
Richard Kirongozi lazimisha kuingia ndani huku inakataliwa ile, anaondosha Niyomugabo Claude, anapambana Mamadou Sy, amepita na mpira yule ni Dauda, inapigwa nafasi ya Hakim C, wanaandika goli la pili ya APR. Yule yule ambaye alifunga katika mechi iliyopita dhidi ya AS Kigali, Mamadou Sy anakuja kumalizia kazi nzuri mno iliyofanywa na kiungo mshambuliaji Kiwanuka Hakim, ambalo limesimama mpaka hivi sasa likiwapa uongozi APR. Angalia namna ambavyo aliwachomoka walinzi wale Kiwanuka Hakim, na hakuwa mchoyo, akaitambaliza pasi kwa Mamadou Sy na kutengeneza mazingira mepesi zaidi ya kuandika goli bila kuhofia kwamba angeweza kuwa katika nafasi ya kuotea Mamadou Sy, lakini alithubutu Hakim Kiwanuka akautenga mpira ambao Mamadou Sy hakufanya makosa, akaukwamisha kamba. Nafasi, oh yes! Wanasawazisha Polisi kupitia super sub Fred Muhuzi. Fred Muhuzi ambaye amemwadhibu kwa mara nyingine tena Ishimwe Pierre ameruhusu goli la pili Ishimwe. Na saba ya mchezo, kazi ilianzia hapa. Makosa nyingine tena ambayo yamefanyika na safu ya ulinzi ya APR yakaadhibiwa. Aliingia Didier Mugisha akacheza mlinzi yule, lakini haikuwa imemalizika. Iliporejea katika miguu ya Fred Muhuzi ikakwamishwa nyavuni na Polisi wakaandika goli la pili.
Ile. Walimeingia vizuri kwa msaada pia wa Bibi Jingiro Lage ambaye ameona jinsi walikuwa wamejipanga, jaribu kuzuia kusimamisha, lakini alikuwa pale karibu yake Fred.
Nafasi nyingine, oh, goli la tatu! Goli la tatu wanaandika Polisi FC. Mugisha Didier anamshangaza Nshimiyimana Yunus, anaoshangaza APR. Anayetabika ni Ishimwe Pierre. Wanaopata maumivu ni mashabiki wa APR.
APR kuondoka na ushindi wa pili katika mashindano haya maalum. Angalia mpira wa Ishimwe Christian ukaguswa kwa kichwa na Didier Mugisha ukampoteza kabisa mlinda mlango wa Pierre Ishimwe. Nini afanye zaidi ya kushangaa? Nini wafanye Police FC zaidi ya kushangilia goli la tatu? Kwa mara nyingine tena wanarejea uongozini Police FC.